Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo kwenye KTN News. Na hatua ya Raila Odinga kuongoza maandamano kila Jumatatu na Alhamisi inatishia tena kuvuruga kalenda ya masomo nchini jinsi ilivyofanyika wakati wa janga la corona. Hapo jana, athari kubwa za maandamano hayo zilishuhudiwa miongoni mwa shule za Nairobi baada ya wazazi wengi kukataa kuwaruhusu watoto wao waende shuleni au hata kulazimika kuwaendea watoto wao mapema. Na sasa washikadau wameelezea hofu kwamba iwapo maandamano ya Azimio yatafanyika kila Jumatatu na Alhamisi alivyotangaza Raila Odinga, sekta ya elimu itaathirika pakubwa. Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Jumatatu wazazi wengi walihofia kuwapeleka watoto wao shuleni, na kwa wale waliowapeleka waliwaendea mapema kutokana na hofu ya kuzuka vita na machafuko kwa sababu ya maandamano ya Azimio yaliyoongozwa na Raila Odinga na vigogo wengine kwenye muungano huo. Na kutokana na hali kwamba Nairobi ilikuwa chimbuko na kitovu kikuu cha maandamano na machafuko hayo, shule zilizoathirika kwa wingi zilikuwa zile zilizopatikana kwenye himaya ya jiji la Nairobi na viunga vyake.
Wanaweza kaa hapa pengine masaa hiyo ingine maneno iende mbaya na mtoto wako bado ako hapa. Unajua kikiharibikia ukiwa kwa nyumba na mtoto wako huko itakuwa ngori kukuja huku. Ndio sasa tukaambiwa si tuwachukue twende na wao kwa nyumba.
Na tangazo la Raila Odinga kwamba maandamano hayo yatafanyika kila Jumatatu na Alhamisi limezua hofu miongoni mwa washikadau wa elimu.
Things will be normal and all the children will be back to school. It is our wish that we don't have any more time wasted this term. We have learned a lot from the COVID-19 when we had a compressed school term. We hope nothing else will create such a break to necessitate another crash program.
Kwa mujibu wa kalenda ya masomo ya mwaka 2023, muhula wa kwanza unayo majuma 13 kuanzia Januari tarehe 23 hadi Aprili tarehe 21. Shule zitakapofungwa kwa ajili ya likizo ya majuma mawili kuanzia Aprili tarehe 22 hadi Mei tarehe 7. Hii ina maana kwamba kuanzia Jumatatu wiki maandamano yalipoanza, wanafunzi watapoteza angalau siku za Jumatatu 5 na zingine Alhamisi 5 ambazo ni sawa na vipindi 90 vya masomo vyenye muda wa dakika 3000, na iwapo maandamano yataendelea zaidi ya muhula wa kwanza, athari zitakuwa kubwa zaidi. Kulipozuka janga la korona, masomo yalikatizwa kwa zaidi ya miezi 9 kutokana na hatua ya serikali kufunga shule ili kudhibiti maambukizi na athari za maradhi hayo. Na kutokana na hali kwamba wanafunzi wengi walikosa kurejea shuleni shule zilipofunguliwa, ipo hofu kwamba kwa kuivuruga tena kalenda ya masomo, wanafunzi wataathirika kisaikolojia na kimawazo. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, siku moja baada ya maandamano ya upinzani, wafanyabiashara jijini Nairobi